Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni jambo rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ibana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27. Sasa hivi wanakuambia kwamba wanalitafuta kombe la 28. Unafahamu kwamba Yanga wapo pale juu ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na alama zao 48, wakiweza kumwacha mpinzani wake wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ambaye anashika nafasi ya pili. Hivyo Yanga wana matumaini ya kwamba ubingwa wa msimu huu kwa pointi ambazo amemwacha wekundu wa Msimbazi ni lazima tu atakwenda kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, na michezo ambayo imebakia kwake anahisi itaweza kumnufaisha, kwani sio michezo migumu, ni michezo mirahisi, kwa sababu ana imani kikosi chake kiko vyema kweli kweli. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kwamba kuna wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama na yeye bingwa mwakilishi wa kule kwenye kombe la kimataifa, nazungumza kombe la shirikisho. Unafahamu mnyama Simba kuna majina ya wachezaji ambao aliweza kutangaza kwamba mikataba yao inaelekea ukingoni mwa msimu huu, na anaangalia namna kuweza kuwaongezea ama kutoweza kuwaongezea, huku akisubiri ripoti ya mwalimu kocha Pablo Franco. Sasa bwana Haji Sunday Manara kwa siku ya jana aliweza kulipuka akasema kwamba kuna majina ya wachezaji ama kuna wachezaji wa wekundu wa Msimbazi wamekuwa wakiweza kumsumbua kuhusiana na yeye na wao kuweza kujiunga ndani ya kikosi cha wekundu ndani ya kikosi cha Yanga wakitoka Simba Sport Club. Hivyo basi leo hii ameweza kutangaza majina ya nyota hao ambao wanatamani kuweza kujiunga ndani ya kikosi cha Da Young African, mabingwa hao wa kihistoria ambao sasa hivi wanauwasha moto kweli kweli ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Wa kwanza kabisa ni rafiki yake na Haji Sunday Manara, hapa nazungumzia bwana Bernard Morrison. Unafahamu BM3 Bernard Morrison sasa hivi ana wakati sio mzuri na kikosi chake cha wekundu wa Msimbazi, ikiwa mkataba wake unaambiwa kwamba unaelekea ukingoni na matatizo ambayo amekuwa akiendelea kuweza kuyaonyesha ndani ya kikosi hicho cha utovu wa nidhamu, inakuwa kwamba inaletea utata wa kuweza kuongeza mkataba na mchezaji huyo, huku tayari wakiwa wameshaweza kuongeza, yani wakifanya kuweza kuongeza idadi ya wachezaji ambao wanacheza namba ambayo wanacheza Bernard Morrison, kitendo ambacho kinawafanya Bernard Morrison kuweza kutokea benchi. Hivyo unaambia kwamba naye ameomba kujiunga na Yanga. Mtu mwingine ambaye ameweza kuomba kujiunga na klabu ya Yanga, unaambiwa huyu ni Pascal CG Wawa Wawa, na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao mkataba yao inaelekea ukingoni kabisa. Unafahamu sasa hivi Simba na wachezaji ambao wanaondoka pale. Pia yupo John Raphael Bocco, unaambiwa Bocco na yeye pia anatamani kuweza kujiunga na klabu ya Yanga. Yupo pia unazungumzia Jonathan Mkude aka Nungundungu, yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wanatamani kujiunga na klabu ya Yanga. Pia zilikuwepo taarifa kipindi kile ambapo Mkude amesimamishwa, ilidaiwa kwamba anakwenda Yanga. Unaona bana, kwa hiyo hayo yote ni mambo ambayo amekuwa akiweza kuzungumzika kuhusiana na wachezaji kuweza kuomba kujiunga na mabingwa wa kihistoria mara 27 ambao sasa hivi wanatamba ndani ya kikosi hiki bana. Hii ndio orodha kamili, bila kusahau Lali Bwalya, na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao Sasa hivi mkataba unaelekea ukingoni na Yanga unaambiwa kwamba yeye kabisa ndio taratibu zishaanza kufanyika za kuweza yeye kujiunga na kikosi cha Yanga. Hivyo hii ndio orodha kamili ya nyota ambao wanajiunga na Yanga ama wameomba kujiunga na Yanga msimu ujao pindi mikataba yao itakapokuwa imeshatamatika, basi waweze kujiunga na kikosi cha Yanga.